Mtu huyu wa nne ni Bwana Yesu, ndiye Mwokozi wetu wamwaminio. Mfalme Nebukadneza alipomwona, alisema watu wote wamwabudu. Mfalme wa Babiloni aliwateka wana wa Israeli katika vita, na miongoni mwao walikuwemo Shadraki na Meshaki na Abednego. Akafanya sanamu dhahabu safi na kusema lazima iabudiwe. Mtu huyu wa nne ni Bwana Yesu, ndiye Mwokozi wetu wamwaminio. Mfalme Nebukadneza alipomwona, alisema watu wote wamwabudu. Mtu huyu wa nne ni Bwana Yesu, ndiye Mwokozi wetu wamwaminio. Mfalme Nebukadneza alipomwona, alisema watu wote wamwabudu. Watu wale watatu walikataa kuiabudu ile sanamu yake, akasema tanuru ni moto wake na uongeze tena kwa mara saba. Mtu huyu wa nne ni Bwana Yesu, ndiye Mwokozi wetu wamwaminio. Mfalme Nebukadneza alipomwona, alisema watu wote wamwabudu. Mtu huyu wa nne ni Bwana Yesu, ndiye Mwokozi wetu wamwaminio. Mfalme Nebukadneza alipomwona, alisema watu wote wamwabudu. Askari wenye nguvu wakawashika na kuwatupa humo ndani ya moto, makali ya ulemo wa tanuru yakawateketeza askari wale. Mtu huyu wa nne ni Bwana Yesu, ndiye Mwokozi wetu wamwaminio. Mfalme Nebukadneza alipomwona, alisema watu wote wamwabudu. Mtu huyu wa nne ni Bwana Yesu, ndiye Mwokozi wetu wamwaminio. Mfalme Nebukadneza alipomwona, alisema watu wote wamwabudu. Ndugu hawa watatu hawakuuzwa na moto ule ama kuruka moshi. Yesu mwana wa Mungu aliposhuka walitembea ndani tena kwa raha. Mtu huyu wa nne ni Bwana Yesu, ndiye Mwokozi